Ujumbe kwa matendo yako peke yako ama peke yake ndiyo itakao kuokoa. Kwa matendo yangu peke yangu, haleluya, ndiyo itafanya nini? Itaniokoa na itakuokoa katika mwaka huu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe zidi na kuangalia matendo yako, wachana na matendo ya mtu mwingine, angalia kile chako. Hello, hello. Our first Bible study mwaka wa tano katika huduma imekuja na ujumbe inasema, kwa matendo yako peke yake ndiyo itakao kuokoa, ndiyo itakao niokoa. Haleluya. Hebu tuangalie 1 Samuel chapter 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa sita.
Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza hadi sita nasema hivi. Kisha Sauli akasema na mwanawe Jonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi.
Verse 2.
Lakini huyo Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujivisha.
Mstari wa tatu.
Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitamzungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia.
Mstari wa nne.
Naye Jonathan akamsifu Daudi kwa Sauli, ambaye akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mikononi mwake.
Mstari wa tano.
Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi.
Halafu
Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umue huyo Daudi bure?
Mstari wa sita.
Sauli akaisikiliza sauti ya Jonathan, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa,
Aishivyo Bwana.
yeye hatauawa.
Rudia tena bio bio. Nasikiliza mpendwa.
Kisha Sauli akasema na wanawe na mwanawe Jonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujivisha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia.
Nitakuambia.
Naye Jonathan akamsifu Daudi kwa Sauli
Jonathan akainuka, mtoto wa Sauli akasifu Daudi kwa baba yake.
yake.
Baba yake akamwambia, Mfalme asikose juu ya mtumishi wake.
Akamwambia nini? Akamwambia baba yake ambaye ni Sauli mfalme, akamwambia mfalme, baba yangu Sauli, usije ukakosa juu ya Daudi.
Yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako.
Kwa maana yeye hakufanya tendo baya, hakukukosea wewe.
Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana.
Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana,
sana, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake.
Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake,
mwake, na kumpiga yule Mfilisti.
Na kumpiga yule Mfilisti.
Naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu.
Naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu Mkuu.
mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo.
Wewe mwenyewe baba yangu Sauli uliona jambo hilo, Ukafurahi.
hilo, ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia?
Kwa nini basi baba yangu ukose juu ya damu isiyo na hatia?
Umue huyo Daudi bure?
Umue huyo Daudi bure?
Sauli akaisikiliza sauti ya Jonathan.
Sauli akaisikiliza sauti ya Jonathan.
Jonathan. Naye Sauli akaapa,
Naye Sauli akaapa,
aishivyo Bwana,
aishivyo Bwana,
yeye hatauawa.
Yeye hatauawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiyo maana nimekuletea ujumbe huu, ama Roho wa Mungu anataka tukaelewe, si kwa matendo yangu ama kwa matendo yako nitakao okoka, bali ni kwa matendo yako peke yako. Na ndio maana Mungu aliambia wana wa Israeli, akawaambia, wana wangu, kizazi changu teule, sikilizeni ujumbe huu. Mwana atakufa kwa dhambi ya baba yake, hili hali naye baba atakufa kwa dhambi ya mwana. Haleluya! Lakini kwa matendo, lakini kwa dhambi yako na kwa haki yako utaokoka ama uhukumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameonekana mtumishi wa Mungu Daudi ambaye kule nyuma alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotenda mema, yeye hakuyakumbuka, aliyasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukabaki mmoja ambaye alikuwa na kumbukumbu lake, ambaye alitumika kama malaika wa kumuokoa wakati wa shida zake. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye naye alikuwa mtoto wa mfalme Sauli na anaitwa Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kwa matendo yake Daudi alimpenda na alikuwa anavutiwa na matendo yake, alikuwa anavutiwa na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu Jonathan hakujua ni nani anayempenda, ni nani anavutiwa na yeye, haleluya, ambaye alikuwa ndiye atakayekuwa mfalme, ndiye mpakwa mafuta wa Mungu. Haleluya. Mungu naye akapata, Mungu akaingia katika moyo wa Jonathan ili kila dhoruba itakainuka, ili ufalme utakainuka kupigana naye. Jalo, sikia hiyo sauti, hiyo sauti inaninyonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jalo, hiyo sauti inaninyonga. Haleluya. Ikabidi sasa Mungu aweke siri, haleluya, ya kumbukumbu ya matendo ya Daudi ndani ya Jonathan. Haleluya. Maanake alikuwa anajua mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaelewa mbele kuko namna gani, na lazima aweke malaika, lazima aweke pila ya kwenda kumwokoa. Haleluya.
Na akajua ni nani atakayemwinukia Daudi. Haleluya! Na ile pila ya kuokoa Daudi ikakaa karibu na yule atakaye mdhuru Daudi. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa ni Jonathan na anakaa katika nyumba ya mfalme ama ya ufalme utakaomwinukia Daudi. Jina la Bwana litukuzwe. Na Daudi kule nyuma, wakati Sauli yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa na kumpiga huyu Mfilisti, Daudi alitia moyo wake mkononi mwake. Haleluya! Na akainuka apiganie wana wa Israeli. Na ikawa Jonathan yeye mwenyewe kwa macho yake na akili yake, kila kitu chema Daudi anatenda kinaingia katika moyo wake na anaiweka kuwa memory verse. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na sasa unaona, kwa sababu yeye mwenyewe alitia moyo wake mikononi mwake na akaenda kupigana, ikabidi wakati wa shida ni lazima Mungu akakumbuke mateso kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakwenda mbele za Mungu akamuuliza Mungu, mbona Daudi anataka kuniua na mimi nilifanya 1 2 3? Haleluya. Ndio nawaambianga tenda mema, nenda zako na ukayasahau. Matendo mema ni uhai tele na matendo maovu ni mauti na kilio kikuu katika maisha yako. Kwa hiyo ukitenda mema kama Daudi, haleluya, mema yatakuzalia uhai siku za mwisho, siku za shida. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa matendo yako mema itakuwa uhai siku za shida, na kwa matendo yako mabaya, kama matendo mema ni uhai, basi na wewe ukitenda matendo mabaya itakuwa kilio na mahangaiko siku ya shida katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo uelewe uzima utakaopatana nao mbele, uzima nitakaopatana nao mbele itategemea today. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Uzima utakaopatana nao si kwa matendo ya mchungaji, sema amen. Si kwa matendo ya mzee wako, si kwa matendo ya mtoto, ni kwa sababu ya matendo yako mema. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukitenda mema utapokea uhai, ukitenda mabaya wewe tembea tu, hakuna mtu atakuangalia. Hapana, hakuna watchman. Fanya kile unataka, na ndio maana unapata, by the way, watu wengi wanajidai wameokoka na wajaokoka. Ndio maana unapata watu wanaenda kanisani, wanaomba, wanatoa sadaka. Jalo, tuwe pamoja tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya kila kitu, wanaona kana kwamba inaweza waokoa, lakini Mungu anaangalia matendo. Ni kazi gani uliyetenda ikawekwa katika kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi yeye mwenyewe alifanya, na hata hakuenda mbele za Mungu. Alipojua huyu jamaa anataka kumuua, yeye alitulia Lakini anaonekana Mungu kwa maana yeye mwenyewe haoni kama alifanya. Unaona? Haoni kama alifanya. Kwa hiyo chochote unatenda chema, usione kana kwamba kuna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichosaidia huyu jamaa ni kuona kana kwamba kutokumbuka yale alifanya na kumtazamia Mungu, naye Mungu alisimamisha Mwokozi mbele zake. Hello. Kwa hivyo nimekuambia kwa matendo yako. Kwa hivyo wewe angalia matendo yako. Matendo yako itakuokoa mpendwa, matendo yako itakuhukumu. Na ndio maana wakati watu wanaingia katika shida ama wamefungwa na mapepo, kwa kutoelewa sisi wachungaji tunaanza kusema ni mapepo. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe ndio ulifungua mlango katika matendo. Wacha nikuambie mpendwa, Daudi kama angelitenda mema katika njia zake zote mbele za huyu jamaa, mwana wake angeona mema. Haleluya. Mwana Sauli hapa anatumika kama Mungu na mwana wake Jonathan anatumika kama Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yesu ndiye Mwokozi na mwana wa Daudi, mwana wa Sauli ndiye anatumika kuokoa Daudi. Haleluya. Kwa hivyo naye mwana wa Mungu anajua mema yote uliyoyafanya, anajua mabaya yote niliyoyafanya. Haleluya. Na hiyo ndio itakupa solution katika shida zako, na hiyo ndio itakuhukumu, na hiyo ndio itakuokoa katika shida zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua Mungu anatakanga kunawa mikono. Usije ukamuuliza Mungu uko wapi. Mungu anataka kunawa mikono juu ya mteule. Ukiona uko katika mapito, umgeukie Mungu, umuulize, pengine Mungu, matendo yangu si mazuri, nionyeshe niko wapi. Haleluya. Tunajifunza chochote chema tutakacho watendea wengine, utavuna chema ama utavuna mema. Haleluya. Chochote chema utakachotendea Mungu wakati wa shida zako, wakati wa vita, kitasimama kama Mwokozi. Wokovu wa mwanadamu uko katika mikono yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wokovu wako mteule uko katika mikono yako. Manake matendo ni yako. Kwa hiyo wewe ukitaka kuokoka, tenda mema. Ukitaka kuokolewa wakati wa shida zako, tenda mema. Kama Daudi, na usahau hata wewe ukitenda usiwahi kumbuka hata siku moja. Haleluya. Lakini Mungu ataandika kumbukumbu. Mungu mwenyewe na atakusimamishia malaika wa kukuokoa. Tunajifunza gharama utakayogharamika ama utakayogharamikia maisha ya wengine itakuokoa wakati wa mateso yako. Gharama utakaogharamikia, utakaojitoa kwa sababu ya maisha ya wengine, kwa sababu ya maisha ya Kristo, ujikatae, upige huyu Mfilisi, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika itakuokoa katika shida, itakuokoa katika ghadhabu, itakuokoa katika magonjwa, itakuokoa katika mishale ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Gharama wewe mwenyewe utakaogharamika, jitoe kwa sababu ya kazi ya Mungu. Jitoe kwa sababu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Manake hiyo itasimama kama mkombozi wako, hiyo itasimama kama mkombozi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikifika hapo, Mungu anakuachilia. Sasa ni neema. Chagua uzima ama mauti. Chagua mema ama mabaya. Huyo ndio malaika atakaye kupigania siku ya shida zako. Haleluya. Huyo ndiye malaika atakaye kuhukumu siku ya shida. Huyo ndiye malaika atakaye kupeana katika shida. Na huyo ndiye malaika atakaye kutega ama kukugawanya na shida zako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukombozi wako, Elisa, uko wapi? Mkononi mwako. Mkononi mwako. Tenda yale uionayo, fanya yale uonayo. Na Mungu hakatai. Mungu amepea mwanadamu kuchagua kati ya mema na mabaya. Fanya chenye unataka, nami nifanye chenye naona. Tumewekewa mbele. Kutokana na hii tunatambua ya kwamba wokovu wa Mkristo ni kile alichotendea wengine. Na that's why inasemanga, wapendwa, wakati unaenda mbele za Bwana uko katika shida, je, umejichunguza? Manake Mungu ataangalia record iliyoandikwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na shida inaweza kuwa hiyo siku anaangalia record ya siku uliyotendea mtu mabaya, siku yenye ulikaa chini na ukasengenya mtu, na sasa hapo ndio sasa umefinyika kimaisha. Hapo ndio sasa falme zimekuzunguka, kama hiyo wakati wa Daudi, mfalme anataka kumuua, lakini Mungu alipoangalia katika kalenda yake aliona Daudi alitoa uhai wake, aligharamikia wana wa Israeli kwa uhai wake. Alipokuwa anapekua hiyo kitabu, hiyo karatasi ilimwambia Daudi hafai kufa, Daudi hafai kuteseka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ikamwambia, angalia, siku fulani aliwaokoa wana wa Israeli na Mfilisti aliyewatesa, jina lako likainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tokana na yale matendo, mfalme akasikia amefinywa finywa. Aliyekuwa amepanga mauti dhidi ya mtumishi wa Mungu Daudi akacancel. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo siku mfalme alikuwa ameamua kumtesa Daudi, kumuua Daudi, lakini Mungu alikataa.
Yesu asifiwe. Je, leo kumbukumbu zako zikiangaliwa leo hii tauelewa wakati unaenda mbele za Mungu, anapekua vitabu, anaangalia roho yako, manake kila kitu ulichotenda Mungu ameandika katika roho yako, na ujui ni full stop gani inapekuliwa katika moyo wako. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka mema yaonekane mbele za Mungu, mbele za moyo wako, tenda mema kila wakati. Manake ukienda mbele za Mungu anaangalia, angalia chenye unamwambia. Na that's why hiyo inakuanga ni siku ya kumlilia Mungu. Haleluya. Ni siku ya kusarenda. Siku ya ibada ni kumpea Mungu ibada. Huo moyo hapekue na ujui amefika siku ipi katika matendo yako. Hello? Daudi ako laki katika moyo wake siku alipoandikiwa kufa, Bwana aliandika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia Mungu hataki kubaki na chochote kinaweza kuokoa. Kwa vile yote anaweza kuumba kwayo, anakupea na anakuonyesha. Ukikataa hii, mauti ndiyo hii. Njia zote mbili Mungu anakuonyesha usiku na mchana. Mungu anaelewa siri za mwanadamu sana. Na tukianza mwaka, Mungu anakuambia chunguza matendo yako. Manake utaokoka kwa hiyo matendo, utaokoka kwa hiyo tabia. That's why wewe ni mwana reality na ushindani na mtu, lakini chenye umetenda kwa moyo wako ni kumbukumbu. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Je, tutaokoka? Wewe unafanyanga vile unafanya peke yako. Ukiona mtu akuoni, lakini neno anakujua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua kana kwamba siri za wokovu ziko katika moyo wako, ziko katika mikono yako. Kwa hivyo mpendwa, acha nikuambie, unapotembea katika dunia hii, moyo wa mtu ni kitabu mbele za Bwana ambacho hakijai, na ni kitabu kina nakili kila kitu ninachofanya ama unachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kuchao umeomba baraka. Je, hii kitabu nisikilize, anafungua ya jana, ya leo. Je, hii karatasi ya sahili iko na uwezo wa kupea wokovu, wa kukubariki, wa kukuponya? Anapata anasema hapana, wewe ni mtu wa kudhulumu, wewe ni mtu wa kuchukia watu, wewe ni mtu wa masengenyo, wewe ni mtu hutaki wengine wakiendelea. Inasema X. Ni kilio sana kwa watu kama waelewi siri kama hii.
Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko vitu vyote. My brother, hiyo verse iko wapi? Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Nataka unisikilize vizuri wapendwa. Bwana mwaka huu Bwana anataka kuweka kila mtu katika kiwanja, afanye vile anataka. Na wacha nikwambie, itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kwangu kukupigia simu nikwambie uendelee vizuri. Mungu anataka pengine kunipumzisha. Ni wapi pale?
Ni Methali sura ya 4:23.
That is. Inasema
linda moyo wako kuliko vyote uyalindayo.
Ulinda
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda moyo wako kuliko vyote Uyalindayo.
uyalindayo. Maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Ndiko kutokazo chemichemi za uzima. Uzima wako hutaonekana kutoka kwa moyo, na laana zako zitaonekana kutoka kwa moyo. Na ni kilio sana kama moyo wako umebeba mauti. Ni kilio sana kama moyo wako umebeba laana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuanze kujiogopa. Jehanamu umebeba mwenyewe, na mbingu umebeba mwenyewe, na hakuna chenga. Celestine, unasikia? Mauti umebeba uzima wako katika moyo wako. And that's why nawaambia kama ni uzima, Mungu atapekua vitabu ameandika katika moyo wako. Johnson, my brother, ni vizuri tukajue ukweli ili tukaokoke. Unapotembea na chochote unachofanya, moyo unaona na unaandika, na umepewa hiyo nafasi. Hapa kuna kilio wapendwa. Oi, kuna mateso. Je, unajua uzima wako ni wewe umejibebea? Unajua mauti yako ni wewe umebeba? Mungu atuhurumie na atuonee huruma. Mungu aturehemu kanisa, manake tumepotea. Saimo mwanangu, chochote unafanya moyo wako umeandika. Na hiyo ndio itakuwa chemichemi za uzima siku ya shida zako. Lakini leo hii watu wamejaa matendo mabaya, watu wamejaa mawazo mabaya, watu wamejaa, wamebeba ilizi katika mioyo yao. Am I talking? Am I talking? Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Je, hebu uliza Mungu, mimi naweza kuwa nimebeba mauti kweli? Wapendwa, tukaombe sana tukaelewe ni nini tumebeba. Na that's why nawaambianga omba ujielewe. We, hapa moto umewaka katika tumbo langu. Methali 4:23. Linda moyo wako kuliko Kuliko yote uyalindavyo. Lakini watu leo wanalinda mali. Watu leo wanalinda mali. Watu wanalinda vitu vya dunia. Mtu anatoa uhai wake shwari ili apate mapato ya dunia, anauza moyo wake ili apate mali ya dunia. Kilio kikuu. Nazo siri ama chemichemi za uhai ziko katika moyo, na wewe umeuzia moyo kuzimu ama shetani. Sasa unapata watu wako kwa waganga, watu wako kwa ibada za kuzimu. Kwa nini magonjwa yasiingie? Shetani, kwa maana tumemuuzia mioyo yetu kwa matendo yetu, tunakufa. Kwa matendo yetu tunahangaika, lakini kwa matendo ya Daudi alijiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu sasa anakuonyesha. That's why nawaambianga Mungu anadili na mtu individually. Umeona hayo? Umeona hayo? Umejiona? That's why nakuambianga ukija kanisani usiangalie ni nani hajakuja ama ni nani yako. Wewe peke yako. O, kijana tuko tunajifunza topic na kwa matendo yako. Na tunaona matendo ya Daudi ilimuokoa ama ilimfunga. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Daudi ilimuokoa? Yes. Matendo yako itakuokoa? Sijui. Mimi nakuona kuonyesha kifunguo cha deliverance siku ya shida zako, kifunguo cha kukukomboa. Nisikilize mpendwa, nisikilize vizuri, manake wacha nikuambie wapendwa, Mungu anaposimama na kuleta ujumbe, yeye amepita na hiyo mlango amefunga. Umesikia hujasikia, careless. Kwa hiyo biashara zingine niliwaambia tukiwa kwa neno tuachane nazo. Na ndio maana hapa Mungu hapeani nafasi ya pepo toka. Hapa Mungu hapeani ni mchawi anakuua. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu hapeani nafasi ati umefungwa, kuna mtu anakuendea. Hapana, amepeana nafasi ya neno. Akunenee wewe, aninenee mimi. Na tunaambiwa katika Mathayo 4:21, 23, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Manake Mungu kila siku wewe unaamuka, Baba nikitoka, ujinga wa mwanadamu, Baba nikitoka ninaomba ukanibariki na ngiri 5, Baba nikitoka nikapate kibali. Je, matendo yako inakupea hii room? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Lazima kanisa lijue ukweli. Lazima tuelewe ukweli. Ni wakati unaanza kuhangaika, usiseme pasta hana upako. Pasta hakuangi na upako, upako inakuanga na neno. Haleluya. Ati pasta hana mafuta. Mafuta ako na neno na alikuja. Wewe ndiye hukupokea mafuta. Wakati wa kutaka. Are you ready? Hello? Are you ready to tap?
We uko ready? Uko ready kutap? Eh? Mafuta inamiminika. Ni wakati wako kuyanywa. Kikombe kimekukujia. Bwana Yesu asifiwe. Je, kitakujaza? Je, kitanijaza? Maanake hiki siku ya shida zako, pengine kutoka juzi, kutoka jana na kurudi na huko nyuma, au kujua kana kwamba karatasi za wokovu, mito ya uzima iko ndani yako, chemichemi za uzima ndani yako zitatoka ndani yako, lakini leo umejua. Sasa kosa kulinda moyo wako, kosa kubadilisha matendo, kosa kubadilisha mienendo. Kulingana na Yeremia 17:9-10 kwamba wokovu wa Mkristo ni kile atendeacho wengine. Haleluya. Kulingana na Yeremia 17:9-10 tunaona Mungu huangalia moyo ili ahukumu kwa haki. Hebu nisome hiyo verse, my brother. Jeremiah chapter 17, 9 na 10. Mungu anaangalia moyo. Kwa nini? Ndipo kumeandikwa siri zote, ndipo kumeandikwa kumbukumbu zote.
17 mstari wa 9 na 10, Yeremia.
Inasemaje?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Moyo huwa mdanganyifu. Na that's why unaambia Mungu, Mungu nataka hii, Mungu nifanyie, lakini Mungu hayuko hapo, anaenda kwa moyo.
Una ugonjwa wa kuvisha.
Una ugonjwa Kuficha siri zake.
Kuvisha.
Eti nimeokoka, nampenda Mungu, unaambiwa na mtu nakupenda na anakuchukia.
Nani awezaye kujua?
Nani awezaye kujua?
Mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Bwana nauchunguza moyo
na vijaribu viuno,
na vijaribu viuno,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake,
kiasi cha njia za moyo wake,
kiasi cha matunda ya matendo yake.
Kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hiyo Mungu ili akuokoe, Mungu ili aniokoe, Mungu ili aokoe dunia, haokoe kanisa, anaangalia matendo. Haokoe familia, anaangalia matendo. Umeacha msalaba, umebebwa na dunia, wewe utaingia jehanamu. Ndugu uliobatizwa, matendo unashiriki, unajidanganya wewe, umemsahau Yesu. Matendo. Kumbe ndio maana magonjwa imetulemea. Kumbe ndio maana shida zimetulemea. Tunajaribu kuomba, jamaa anapanda mlimani siku 7, akishuka anaenda na sadaka 3,000, anaenda anapeleka kwa madhabahu, hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Jina la Bwana litukuzwe. Ningekuwa wewe ningeanza kutetemeka. Maanake siri zote, yote niliyoyatenda iko ndani yangu. Na that's why Yesu anataka moyo. Hahitaji chochote. Yesu anahitaji sadaka ya moyo. Bwana tuhurumie. Daudi alitendea Israeli mema na kuokoa Naye aliokolewa wakati wa teso lake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia Mungu aliangalia makaratasi, kitabu kilicho katika moyo wa Daudi, na hicho ndicho kilimpea haki mbele za Bwana, kikampa uhai. Hiyo siku alikuwa amepangiwa kufanya nini? Kumalizwa. Lakini matendo yake, wapendwa, ilimuokoa. Huruma yake ilimuokoa. Mema yake alimuokoa. Kazi yake ilimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, hapa hakuna chenga. Jua kuanzia leo umedanganya, moyo umeandika, na hiyo ni kitabu, hiyo ni karatasi Mungu ataangalia. Ai! We, huyu Mungu ni wa ajabu. Kumbe aliandika, alituweke moyo, aliweka kama kitabu na hatukujua, kitabu ya kutustaki, kitabu ya kutuokoa, kitabu ya kutubariki, kitabu ya kutushusha, kitabu ya kutulaani, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si tuogope, tuogope huyu Mungu. Anatoanga ripoti wapi? Mungu anatoanga ripoti wapi? Elisa, Mungu anatoanga ripoti wapi? Mama Mumo, Mungu anatoanga ripoti wapi? Kwa moyo wako. Kwa hivyo ningeliomba kuanzia leo, hii sio rahisi. Kuna ndugu alituambia ni rahisi na si rahisi. Kuna ndugu alituambia ni rahisi na mimi nimejua si rahisi. Kwa hivyo kila mtu akawe mchungaji wa moyo wake. Kila mtu akawe mchungaji wa moyo wake, wapendwa. Maanake mimi siwezi kuchunga siri mama Mumo ameficha katika moyo wake, Johnson hajui. Haleluya. Lakini Mungu kuna siku ya ataipekua na itaonekana outcome katika maisha yake. Saa hii outcome ya matendo ya dunia na kanisa inaonekana peupe. Hello? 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 Hebu tusome 1 Corinthians chapter 8, 12 and 13. Wakorintho wa kwanza kifungu ni cha 8, mstari wa 12 na 13. Yesu wangu, tuhurumie. Hatukujua Bwana kama siri zote umeficha ndani yetu. Tunasemanga Bwana umeandika mbele ya kiti cha enzi. Hatukujua Yawe, tusamehe. Wa? Saimwa sikujua kana kwamba siri zangu zote nimebeba. Ulijua? Wewe ulijua? Ulijua? Hujui? Umejua? Ulijua? Hujui? Umejua? Umejua. Wewe kataa kutembea katika matendo mema. Wewe usitende mema, nawe mema yatakufikia. Usitende mema, Wakati wa mauti, mabaya umetenda yatakuua. Mema wakati wa kifo itakuokoa mema. Msomee ndugu yangu.
Nasema hivi, Wakorintho wa kwanza 8:12, 13. Hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo.
Rudia tena ndugu yangu.
Kwa hiyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu,
mkiwatenda dhambi ndugu zenu
na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu,
na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu,
mnamtenda dhambi Kristo.
Mnamtenda dhambi Kristo.
Kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu,
kwa hivyo chakula kikimkwaza ndugu yangu,
hakika sitakula nyama hata milele.
Hakika
sitakula nyama hata milele.
Sitakula nyama hata milele.
Nisije nikamkwaza ndugu yangu.
Nisije nikamkwaza ndugu yangu. Biblia inatuambia tukitia jeraha dhamiri, hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda Kristo. Manake tumeumbwa na nafsi na sura yake na mfano yake. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue ya kwamba hatujui, hatufai kupea ndugu zetu chakula hatukuli sisi kama Paulo. Kama wewe unataka kutendewa mema na Mungu, tendea ndugu yako mema ambaye ni Kristo. Ndugu yako mema ambaye ni Kristo. Ndugu yako utamkwasa na pengine atasahau, lakini moyo, makao ya Kristo hataisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuache madharau, tuache majigambo, tuache kujiinua na tunyenyekee mbele za Bwana. Hello? Hello? Kwa hiyo ninapofanya Saimo mabaya, nafanya Kristo. Ninapomwombea mabaya, ninaombea nani? Ninapomnyoshea kidole, ninapomsengenya, ninapomsingizia, ile inamaanisha Kristo ndiye huyo unakaa na yeye hapa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Wapendwa.